Asante sana. Yeah.
Asante sana. Makofi kwa mzee Gikaria. Hawa wazee ni wa maana sana tukiwa nao kwa jamii, sio? Kwa hivyo kazi yangu ni rahisi sana. Vile mmesikia, mmeongea kwa mitaa. Kila mtaa imesema mambo yake. Mheshimiwa yuko hapa atazungumuza, na vile mzee mmoja amesema kuna yale mambo ambayo tumesema ambayo zina fall under county, eh? Na ikifall under county iko chini ya MCA. Si namna hiyo? Na kuna ile mwingine ambayo ina fall under national, ina fall under mbunge. Na yule mzee pia akasema yeye advantage ako nayo, haiko na uhusiano mzuri na haiko na connection mzuri kwa county na national. Ile ambayo inahitaji kusukuma itasukuma, na ile ambayo yeye anaweza kufanya kwa sasa kabla akuwe mbunge, hizi kidogo kidogo hapa si atasema tuone ataanzia wapi. Ile ingine anaweza kufanya tukishamwapisha itakuwa na ajenda yake ya kwa, na mjue vile mmetoa hizi maoni pia ni manifesto yake mnamchangia kutengeneza, si namna hiyo? Kwa hivyo kwa heshima sana, kwa unyenyekevu, wacha nichukue nafasi hii nikaribishe ndugu yangu mkubwa, mbunge mtarajiwa, Mheshimiwa Geoffrey Kamau. Moja, mbili, funga, fungua. Asante sana, karibu.
Habari ya wote, habari ya wote. Kwa majina Geoffrey Kamau Maina, lakini najua mnanijua kama Mau. Na I think hiyo Mau pia itakuwa kwa ballot, si ni kweli? Si nafikiri wengi ndio wanaijua kama Mau. Na nafurahi sana. Nimesema before niingie kwa mitaa zetu, lazima nichukue elders tukae pamoja, niweze kujua shida zenye ziko na shida gani zitaweza kuzitatua na shida gani tutaweza kufanya nini kupelekea Madam Governor na zingine tupeleke juu kwa kina Gikaria, ama vipi? Mimi wengi nafikiri sura mingi hapa nazijua. Nimeishi Pangani. Nafikiri mzee nani, hebu simama kidogo. Haule. Area. Kuja kuja kidogo. Wengi hawajui kwa hizi mitaa mimi nimeishi. Nimeishi Lakeview, Florida. Huu ni shahidi.
Kabisa.
Kweli ama uongo?
Kabisa.
Nimeishi wapi?
Umeishi hapo Florida hapo kwetu hapo kwa Mweshembe hapo.
Yes. Kuishi kabisa. Nyumba yenyewe, asante sana. Nyumba yenyewe ilikuwa inanyesha kunyesha. Lakini si ndio kwetu. Nimeishi Freehold. Nyumba moja na Gidi. Unao Gidi huyu? Tumeishi na nyumba moja hapa Freehold. Kweli Gidi ama uongo?
Kweli kweli kabisa.
Nyumba kama ndugu. So mimi kwa hizi mitaa nimefanya kazi Flamingo, mama zetu hapa tumekuwa nao Kimathi. Dada yangu akona Shipangani. So kwa hizi mitaa nazijua vizuri. Mimi sio mgeni. Lakini ukitaka kuja lazima upige nini? Hodi. That's why nimesema niite wazee tukae pamoja tuweze kujua. Na I think yangu itakuwa ndanza na estates, eh? Vile tumesema. Tuko na ward 5. Lakini nimesema nianze na Flamingo. Si sawa hiyo? Cause mejipanga vizuri na kilio imekuja kwa wingi sana. Wanataka kila mtu nikuje nyumbani. So nikasema before niingie kwanza kwa milango za watu, lazima kwanza nikae na elders chini tuweze kujua ni shida gani ziko, ni shida gani tutatatua, ni shida gani tutaweza kufanya.
Tukianza na challenges kama za Langalanga, I think challenge moja itakuwa across ni ya education. Short courses, eh? Short courses, mimi mwenyewe nilijiita kwa mkutano, nikaona watoto wengi 18 25 years hawaendi shule hizi short courses kwa sababu ni pesa wazazi wanapata hawana. Na nimekaa na marafiki zangu akina Mbodo, kina gavana, mimi nikamwambia mimi nitaka kuingia kwa mtaa na huku mtaa watu wengi hawana nini courses. Na kuna vile napanga kwa hizi ward tano, sitaingia moja peke yake, sitaingia zote tano. Na nikiingia kwa zote tano, venye tutasikizana, nataka nyinyi munisaidie. Nataka needy people peke yake. Si ni kweli? Hakuna mtu anataka usaidizi, lakini tuangalie ni boma gani inataka usaidi. Nitaweza Mungu akisaidia, nitaweza kuchukua 400 children, eh? Lakini itakuwa across 5 wards. So tukiweza kubahatika kama ni Flamingo Ward tupate 100. Si tuko na estates? Itagawanywa. Na mimi sitaki kusikia ati kwa sababu mtoto wa huyu ni rafiki yangu ndio tumchukue. Labda huyu anajua. Kuna mwingine pale kabisa hawajiwezi. Huyo ndio tutafanya nini? Na kwa nyinyi kama elders hamjachagua, si mmechaguliwa na kijiji. Nataka muwe mbele. Tukisema tunataka Flamingo Ward, tunataka watoto 100. Nataka hao watoto wakiweko pale mbele, isikuwe aibu kwetu kama viongozi. Si ni kweli? Iweze kusaidia ule need kabisa, mwenyewe fanya nini? Fika hapa. Hizo short courses itakuwa na driving ambaye kama ni Flamingo nataka ikue ni upande ya kama ni Can Street. Short courses zote kama ni driving zote zitakuwa kama kuna tunasema kama ni 20 driving. Tutasema kama ni hizi za kupika bakery, hizi zote hizi catering zote hizo tutaweza kuzigawanya, tuone ni ndio upande ni gani wanataka sana. Kitu sitaki kuzipeleka mbali kwa sababu watu wetu wengi hawana nauli na labda hiyo pesa sitakuwa nayo. So tutakaa chini kama Flamingo na tuone tutafanyia wapi na ni shule gani tutachukua ambayo itakuwa neutral. Sio ni sawa hiyo? So nafasi tutapata, naomba tu iende kwa needy people. Sio ni sawa hiyo? Tukikuwa Langalanga, kuna kazi mtaani mmecomplain, eh? Initiative yangu once and once, ndakuwa labda nikipata kabisa kadogo nasema acha leo tuchukue watu 50 wa clean hizo mitaa kwa hiyo wiki. Na hiyo nataka nyinyi mkuwe mbele kwa sababu itasaidia kwa jamii yenu, si ni kweli? Na sitaki iwe ni ubaguzi, ikuwe ni yes kwa kila mtu. Mambo ya soko kwa drainage na kwa aprons, Aprons tutaweza kupatiana, lakini tutapatiana kwa uangalifu kwa sababu si kila mtu anatusupport. Lakini naomba support ya kila mtu. So mtapangana nyinyi vizuri, kama kuna mtu mmoja mwenye atakuwa in charge nampatia ndio aweze kujua ndoto gani wanastahili kupatiwa. Sababu si ati tuko na mingi na ni bei ghali, si kweli? Sababu kila ward inataka, kila estate inataka. So tutapata, tuangalie vizuri. Motorbike sheds. Almost kila kijiji inataka motorbike sheds, si kweli? Nilikuwa nataka kuavoid sababu kuna wenzetu ambao wameanzisha na watasema tuna copy paste. But hii kilio imekuwa kwa vijana wetu na kwa mama zetu. Mtu anataka kwenda kwa stage anataka labda hapo kwao hakuna. So tungeangalia ni wapi penye inastahili kabisa. Mimi sifanyi kwa sababu ya wengine, nafanya kwa sababu ya jamii, si kweli?
So for that one nilikuwa nimesema tangu day one sitaki kufanya, but sifanyi kwa sababu ya wale. Si ni kweli? Si nyinyi ndio mmedemand na nyinyi ndio mnataka. Kama niko na uwezo siwezi sindawafanyia. So kwa hiyo nataka tujue ni ngapi kwa hii ward, kwa sababu kila ward inahitaji. So zenye tutakaa chini tuone ni gani muhimu zaidi, hizo ndio tutafanya. Na kama paka pakapata wacho tusikuwe na vita. Si ni kweli? Tuwe kitu kimoja. Sababu nimeona hapa kama mmeomba stages tatu ya Langalanga. Lakini sasa ukipata kila estate inahitaji, lazima tu balance tuone ni ngapi tutafanya nini, tutaweza nazo. Kuna hiyo gate umesema pale. I think naona kama ni muhimu, si ndio? Kama kina Ekada amesaidia, si hata sisi tunaweza saidia. I think for that one imetoka na kila mtu. Sio wewe umesema, umetumwa na wananchi na itasaidia. I think hiyo itaanza immediately. Si ni sawa hiyo? Genge to make sure hiyo kitu tumeifanya. Na make sure watu wamejua, isikuwe ni yako peke yako, itaanza kutupiga vita. Make sure community imekaa before tuanze, wa agree wakuwa wote. Sio ni sawa hiyo? Yes. Hospitali yetu ya Langalanga nasikia iko na shida kidogo kidogo. I think hii itabidi nikae chini na Madam Governor. Na kwa sababu tuko karibu na yeye, ni rafiki yangu, ni bosi yangu, si ni kweli? Na ni familia pia. Hii Langalanga imetouch nyumba nyingi sana. Na lazima tujue ni gani mzuri ya kufanya. Kama casualty, I think inafaa ikuwe nayo venye mmesema. Na kwa hiyo nitaweka mkakati kabisa. Personally mimi mwenyewe nitaenda kwa Madam Governor na nimuombe hizo facilities ziwekwe na ndio ikuwe active vizuri, kwa sababu imechukua hata sio Flamingo peke yake, hata watu wa Kivumbini sana kuja bado Langalanga. So ikuwe equipped vizuri na ikuwe hizo vitu facilitated vizuri, itakuwa mzuri. Si sawa hiyo? Personally mimi mwenyewe nishaifanya kazi Langalanga hospitali, so naielewa na tuko na space kubwa vizuri. Si ni sawa? Kama itawezekana, ndaambia Madam Governor atokee kwa budget, tukishirikiana pia na MCA wetu, si sawa? Kama itawezekana, lakini niko sure itawezekana, hakuna kitu itakuwa ngumu. Yes. I think mambo ya Langalanga tumemaliza. Iko sawa hiyo? Okay. So tumeingia racetrack, eh? Rest, eh? Chief. Chief, najua hiyo tutakaa chini ya Gikaria na palita itawezekana mawe, usikuwe na wasiwasi. Provided tu ni community inataka nani? Si sawa? Community inataka nani? Hiyo Chief Ng'ang'a. Si ndio? Na mimi namjua ni wa kitambo. Kama anataka kuongezewa mawe, sitapiga mahali tu kama wengi wanamtaka, si ni sawa? Kama ni kilio ya wengi, si ni sawa? Ni sawa basi. Hiyo ndapeleka kwa wakubwa wangu niwaambie wanisaidie hapo. Racetrack. Racetrack Primary hapo hapo. Lakini imejaa sana. Imejaa sana, si ndio? Na hii shule zingine ziko na watu wanasikia 100, 200. Ni shule nzuri. Lakini lazima tujue shida ni nini. Nilikuwa nataka kufanya mkutano na headmasters wote wa Nakuru East.
It's important.
Nikae nao chini mwanzo niweze kujua shida ya Nakuru East ni nini.
Mbona uko na watoto 100 na mwingine uko na watoto 3000? Si kuna shida hapo? I think shida mingi ni security, nikifuatilia. Na security inafaa tuanze na sisi wenyewe. Lakini hiyo ile track naipongeza, na kwa sababu wanafunzi wengi, wazazi wengi wanataka hiyo shule, hatuwezi taka pia ianguke. Ama vipi? Hizo vitu mmesema, tutakuja tukae na nyinyi chini tuone ni gani tutafanya, ni gani tutapelekea jukwaa juu. Bibi yangu yuko kwa education kwa serikali ya Madam Governor. So kuna vitu kidogo kidogo kama hizo za ECD, nimesikia mkisema ECD ya Pangani kuna shida. Nitaki kama Pangani. Pangani eh? Eh? Iko na shida. Tutaangalia ni wapi serikali itaweza kusaidia. Si ni sawa hiyo? Lakini vitu zingine kidogo kidogo hata sisi tunaweza fanya hata sisi. Ama vipi? Hawa watoto wetu wakisoma vizuri na wafurahie shule yetu mzuri, sitakuwa mzuri. So yes.
Together we can do more.
So forest track hiyo ya cabro ya solarization sitakubali yes, sitakataa. Si ni kweli? Sababu sijui gharama ni ngapi. Kama ni kitu manageable na pia itanipiga vita kwa wao wengine. Lakini nitakuja tukae chini tusemeza, lakini tusiwekee wazazi burden. Tusiwekee wazazi nini? Sababu wazazi wetu wengi hawajiwezi. Mkiitisha 1000 wanakuja kwetu kutulilia. Tukikuja kwa headmaster, mbona mna demand hivi? Anasema kana hapana. Wamekubaliana wao. So pale itawezekana tutasaidia, pale itawezekana tutajua ni wapi tutasaidia. Security ya Crisco imekuwa na shida tangu nilikuwa kijana mdogo. Na I think nimesema security hapo CCTV na security na street light. Street light ndaongea na Mheshimiwa Karia, yani chair wa energy, na nikisaidiana na yeye hata mimi nakuwa na mpenyo mpenyo wapi huko juu. Nafikiri itasaidika hapo. Lakini si guarantee, lakini naona kama 80% itawezekana. CCTV I think we can do it. Si ni sawa hiyo? Provided Crisco akubali na iko ni usalama wetu sisi wote tunajikonga. Mambo ya tochi, I think hizo ninaweza nunua kwa kila estate, hata kama ni kidogo, hata kama ni 20 20 20 zitasaidia. Sitaki kusema ati Industrial ndio amesema peke yake, Lakeview hawataki, eh? Tuta distribute across. I think Fadhili, hizo tutabuy the best. Kila estate tutawapatia kama 20 20 20. Raincoat sita hidi raincoat. Fuel tutaangalia ni aje, venye tutapangana polepole tu, lakini tutapangana tu hiyo, si ndio? Tunaweza sema kila mwezi tupeane kama 10,000 10,000 ya fuel ya kila estate ya security yetu, si ndio? Hiyo ni sawa hiyo. Mambo ya empowerment kwa group zetu, sisi wenyewe group zetu hazitilii maanani. Kama sasa Madam Governor yuko na pesa kwa department ya Mheshimiwa Kuria. Mheshimiwa Kuria ni kijana wetu hapa East, si ni kweli? Yeye yuko na pesa, lakini group zetu hazijaenda kuomba. Nimedanganya ama sijadanganya? Wenyeenda kuomba, tukua kitu kimoja na tukue na group ambaye iko registered na iko mpaka na account, itaweza kuwasaidia. Tutafanya nini?
Na sio pesa, hiyo pesa ni yenyu. Lakini si pesa upatiwe mwende mkosane pale. Lazima mkue kwa kikundi vizuri na muweze kujiwezesha vizuri. Na vikundi zimechukua hiyo pesa, wengi hata si wa Nakuru East. Wengi hata si nini? Na pesa iko. So on that matter, mimi ningesema wenye kuna hiyo elimu ama tuelimishe watu. Group zote sio zenye ziko sawa kabisa, si ni kweli? Lakini zile groups inafaa tuwe pamoja na tuwe vizuri kwa hao wengine. Sababu kupatiwa pesa leo unafaa kurudisha, haifai kuwa dormant. Si ni kweli? Lakini ukionyesha wale wengine tumepata pesa imetusaidia, pia wale wengine watakuwa eager kufanya nini? Kuomba na watapata. Na niko sure kabisa, na nimeambia mpaka Mheshimiwa Kuria, nataka East wapate pesa nyingi, nataka East tupatie groups nyingi. Kwa sababu hao wazazi wetu hizo ndio vitu wanataka. Si ni kweli? Hawataki pesa mingi. Mama akipata 20,000, 10,000, kama ni mboga, kama ni sokoni pale, atafanya, atarudi na atarudisha. Sisi hapana wakora. Ama vipi? So hiyo pesa iko na inafaa tusaidie sisi. Hii mambo ya SHA, wazazi wetu wengi above, let's say above 65, ni wengi zaidi, si ni kweli? Na ni challenge kubwa sana. Lakini sasa sisi kama viongozi tuko hapa, mngekuja mniambie kama kwa hii ward yetu nataka tuchukue 10 10 10 10 10, kila estate 10 10 10 10, ndashindwa kweli? Ndashindwa kweli? Sasa mtakuwa mmeangalia ule mzazi pale hawezi jilipia, ule pale hawezi fanya nini? Mkuja na sauti moja, mkuja na sauti moja, mniambie sisi tuko na watu 10, nataka tusaidie peke yake, na tumeidentify wanahitaji usaidizi kama ya SHA. Si lazima wagonjeke ndio tuwalipie SHA, si ndio? For that one I think I can. Tukisikizana kama ni 10 10 ama ni kwa sababu tutakuwa na watu 5. Sitaki kupendelea upande peke yake, si ndio? So unaona hawa ni watu wengi. Lakini ikiwezekana kama ni 10 10 tukisikizana na mnatembea kwa mavijiji, mnajua ile familia tukichukua ule mzazi iko na uzito, itasaidia hiyo. Hiyo ni sawa hiyo. Si lazima mzazi agonjeke ndio afanye nini? Na SHA inasaidia. Na SHA inafanya nini? SHA inasaidia. Vitu kama maternity, vitu kama vitu zingine za hospitali, 101%. Mimi naambia mtu kwanza, akiniambia mama saidia hapa, namuuliza uko na SHA? Hapana, kwa nini? Kama uko nayo haufai kuja. So ili nimlipie SHA, hiyo pesa nyingine fanya nini? Serikali gharamie. Si sawa? Tuweze kutumia SHA vizuri na tuweze kuregister SHA. Tusione kama ni burden. Najua kuna wazazi wetu wengi hawana. Pia madada zangu au mandugu zangu hawana, but ni jukumu. Ukiweza kuweka tu hiyo, hujui siku gani utakuwa mgonjwa. Labda miaka yote hujakuwa mgonjwa, lakini mtoto wako kidogo tu anaweza fanya nini? Anaweza gonjeka. Na hiyo mbio ya mwisho inakuwa mbaya. Na inakuwa pia aibu. So ukiweza kulipa tu SHA inasaidia. Mimi kesi najua SHA inasaidia, mimi najua kwa wengi. So wenye wanapeana propaganda SHA isaidii, SHA inasaidia 101%. Si ni sawa? Inasaidia? Asante. Mambo ya level 2 hospital hiyo ndaongea na Madam Governor, na ni request, niseme ni request ya Flamingo Ward wame request. Si ni kweli? Kama itawezekana ni sawa, lakini ndapeana pressure. Si ni sawa?
Mambo ya bodaboda stages meitisha ine, sita promise ine, nitaangalia zote zinatakana ni ngapi ndio tuweke balance ya kila estate. Si ni sawa hiyo? Maji bili ya Nawasco itakuwa ngumu kwa kulipia watu binafsi, lakini kwa ya shule ziko na outstanding bill, nitaongea na MD rafiki yangu, si ndio? Sasa shule kama Pangani, kusema kweli, si wanafaa kusaidiwa? Shule kama Pangani zinafaa kusaidiwa. Wengine labda ni management yao ndio poor, tutaangalia ni gani tunasaidia. Kulikuwa na shule kama Bondeni tusaidia, haijakuwa cleared, lakini hamsumbuliwi. Okay. Kulikuwa na shule moja hapa ya Bondeni ilikuwa na outstanding. So nitaangalia kama shule kama Pangani, msema deni pesa ngapi? 300,000, eh? Najua ni process mrefu na I think nitaongea juu kwa Madam Governor. Ndio akipiga tu simu pande ya chini si inakuwa sawa. Haya, tuingie Lakeview. Lakeview kuna hii upgrading ya ECD. Kama kupaka, msema kupaka rangi, eh? Hama shida kubwa nini kwa hiyo Lakeview? ECD. Ni repairs, eh?
Alikuwa anasema shule venye inaandikagwa na makala na kila kitu ndio watoto waweze.
I think hiyo ndakaa na MCA. Si ni kweli? Na nikae na pia Department Education tuone itasaidika vipi. Kama zingine zisaidika, kwani hiyo isisaidike? Si ndio? Medical camp ya Lakeview tutapangana hiyo, na I think tutaangalia ni gani mzuri ikuje na isaidie wazazi wetu. Mambo ya exam fee sitaki guarantee, lakini kama kuna watoto 5 10 kila ward, kila estate, hiyo tunaweza saidia. Nilipiga hesabu na Ekariche tukaona ni very expensive. Wakuja almost 70,000, 70 million, eh? 70 million. Na hiyo ni per term. Si ni kweli? So sitaki kuahidi vitu yenye haiwezekani. But tukuwa na cases kama 10, 20, si tunaweza saidia hizo. Lakini nataka ikuwe na channel. Ikuwe na nini? Na nyinyi kama viongozi ndio mnajua kweli huyu wenyewe anafaa kusaidika. Hii kesi kama utaweza kuletea, si ni sawa hiyo? Sababu utaletea huyu mwenye need kabisa ako. So vitu kama hizo pia nataka zikuwe na channel za kuja kwenyu. Nataka kutumia platform yenyu ndio ikinifikia, hakuna mambo ya kuangalia mara mbili. Lakini sikuwe excess, sababu kila homestead unapata iko na shida. Yes, lakini tuangalie ni gani. Sio ni sawa hiyo? Hii mambo ya wanyama ya Lakeview ya sheria, I think ndakaa na Mheshimiwa Gikaria tena sai, na alikuwa na hiyo jambo, ndio tuone kama tutaweza, hata kama ni CS. Si ni kweli? Mtu hawezi kuwa amejenga nyumba zake pale akijua anapata riziki yake, anapata hana tenant, na sio kwa ubaya wake. Hiyo jambo nitaongelea na nitajua vipi. Mambo ya ECD pia Kimathi, taangalia vipi. Housing issues, eh? I think inakuja across, si ndio? I think tangu Susan aingie hamjasumbuliwa. Mmesumbuliwa? Kuna siku moja nilikaa chini na first gentleman about issue ya manyumba, na tukapiga hesabu ni pesa ngapi.
Na nikaambia first gentleman, hizi nyumba zikiguzwa hivi mmeniguza. So na tukaongea kwa marefu sana, na hapo na hapo tukasema hao watu wasifanye nini, wasisumbuliwe. Mshaisumbuliwa? Mshaisumbuliwa? That's why nasema tukirudisha Susan Kihika nitakuwa na powers ya bado tusifanye nini, tusisumbuliwe. Hata kama kuna government inakuja, sisi ndio tuko chini, tutakaa chini tuseme ni aje vizuri, lakini mambo ya nyumba zetu tukuenda ama vipi? Sio watu wafanye biashara na manyumba zetu, ati wote kotini kotini, hakuna mambo ya kotini. Msiende kotini kutufanya nini kotini? Sisi tuko na hoja kuwaguza trakta usiku haikuji, haifanyi nini? Yeye nimewahakikishia hivyo. Nimefanya nini? Kwa sababu hata mimi si kwetu ni machanga, hiyo nyumba bado iko. Sasa kwa wakati sasa nisikie tena anapiga simu saa 8 usiku ati matingatinga zimefika. Hiyo ita happen. Si ni sawa hiyo? Tuingie freehold, eh? Insecurity I think iko across, na kama wazee wa kijiji tunajua hiyo tunakaa. So kama ni mambo ya lights tutaangalia ni wapi. I think Mheshimiwa Fadhili ameniambia zinawaka usiku na mchana, mchana haziwaki. So I think hiyo nitakaa hiyo issue tutaangalia na tutajua vitafanya. Si ni sawa? Si tuko na serikali? Si niko kwa serikali? Si ni kweli? Haya. Mambo ya drainages tutaangalia ni wapi itawezekana. Kama ni watoto wetu tutakuwa tukichagua kama ni kwa mwezi watu 50, si ndio? Wana clean. Na kama ni mwezi tukiruka mwezi ingine, si ni sawa? Wengine wanachukua tena hivyo hivyo tu. Tutaangalia ni area gani ziko affected sana. Tukiwa na Fadhili anaelewa vizuri kabisa hiyo area yote. Mambo ya cereals, ya lunch, ya shule, nimesema it's very expensive, si ni kweli? But tutaangaliaga tu ni wapi tunaweza chip in. Ama vipi? Randomly tu peke yake. Labda wakati wa exam pata watoto labda sikia, yes. Si hapo ni sawa hapo? Yes. Water bill tutaangalia vipi ya Nawasco, lakini sitaki kuingilia sana hiyo. Sababu pia wana generate wanataka pesa kutoka hapo. Lakini kwa ya shule ndio kufanya nini? Kushughulika nayo sana. Kuna mtu aliagiza akasema mambo ya kazi kwa mtaani, watu single mothers wanawachagua hata kama hawako age hiyo. Hiyo tutaangalia. Hata wale wakichukuliwa, naweza sema pande nyingine tuchukue single mothers wenye hiyo age iko vipi. Pangani, issue ya title deed nasikia imeongelewa, sitaahidi lakini nitajua shida ni nini, kwa sababu hao watu wote mpaka PS ni rafiki yangu, governor ni rafiki yangu, si ni kweli? Number one, nitajua kwanza shida ni nini kwanza. So kwa leo sitaahidi mpaka niende nijue is it possible ama kuna shida ingine yenye hatuwezi kujua, lakini hakuna kitu haiwezekani. Ukipata title kwa wazazi ni kitu milestones kubwa sana. So for that one nitapigania na nitajua shida ni nini, mbona hazijaitoka. Kama ni kupiga huko juu, nita make sure zimepiga upi huko juu. Pangani Special School tumesema mambo ya maji hiyo tumesema pesa ngapi? 360, 368, eh? Almost 300,000, eh? Nitaenda kwa governor na ombi langu ni hizi mashule zote kama zinaweza waiviwa mara moja itakuwa mzuri, kwa sababu kila shule Kila shule iko na challenges zake. Baadaye kukuwa na uko na pesa na una pesa, si tuwapate maji kuwe free. Hiyo naongea na Madam Governor na atusaidie hapo, itakuwa mitachi wazazi wengi. Mambo ya tendering, hiyo ni issue ambaye siwezi ingilia sana, lakini madirisha, si ni kweli? Kwa hizo za housing, huyu ni beneficiary. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
So kama kuna kazi zingine za housing zinafanyika, si kazi zinafaa kufanya tunafanyia hapo hapo, lakini inafaa vikundi kishikana ikuje iombe kazi fulani, hata kama ni mchanga ya kumwaga, kama ni mawe, sitasaidia kushinda watu huko nje wakuja hizo kazi ndio wanafanya, hiyo hatakubali. So kama kuna housing inakuja kwetu, to make sure hizo kazi mingi ni zetu. Kama ni casuals wanatoka wapi? Sababu hizo ndio president anasema kazi itoke wapi? So kama ni vizu madirisha, si kuna mafundi hapo po, so wanatengeneza. Kama ni hizo milango, kuna ugumu kweli? Pia matochi tunasema tutapatia kila estate. Water bill tutaangalia, lakini ya shule peke yake. Hizi za nyumbani sitaahidi. Si ni sawa hiyo? Hiyo drainage ya Kimathi tutaangalia vipi? Flamingo houses bado, si ndio? Hiyo tumeongea hiyo na itakuwa cross. Mambo ya hall yenu ninaijua, lakini nataka mkae chini. Nataka mfanye nini? Mkae chini mniambie tu tuwasaidie vipi, mkuu wote, sio saa yote tu TV TV, hapana. Tuje na agenda mzuri ambayo itasaidia community ya hapo. I think hiyo nilikuwa na marafiki zangu nikiambia kina Mboro, kina nani, hapa kuna kijiji ndio tusaidie, sitawasaidia. Si sawa hiyo? Kwa sababu already mko na hall, si ndio? So hiyo vitu vingine, lakini ifai kuwa active. Baadhi mambo ya machoo zetu, hiyo nitaweza kuongea na governor na MCA tuone vipi, lakini ndaweka nguvu na ndaweka ni make sure ziko sawa, si ni sawa? Sababu hiyo sio upande wangu na si upande wa serikali. Na hiyo tukisema tu madam, hapa kuna shida hivi na hivi na hivi, wazazi wetu wakienda hawana milango, wanaweka curtain kwa choo. Hata si hata ni mzazi, hata yeye anafaa kufeel. Yes. Football ya young mothers, I think nimekuwa nikiwa support. Ngaje
Tunataka hata sisi wakati watu wako kwa uwanja wanaonekana ni nani hao wako. Si kuonekana na kama tuko kwa kijiji. Yeah.
So for every ward, I think kuna team, si ndio? Personally mimi mwenyewe nitaweza kusaidia hiyo team. Kuna hii cup ya governor, nitaweza kupatia jezi na football tano tano. Sijasema estate, ward, si ndio? Sababu tuko na ward tano na pia wale wengine wataka kulia, si ndio? So tutawasaidia pia hao. Haya, Kimathi tumesema mambo ya macho, Nyakenywa mambo ya hizo groups tutakaa chini nazo tuone vipi. I think issue zote tumejaribu kusemezana gani.
Hiyo yenye tulibomolewa vibanda huko Kuanzia hapo top 10.
Nitakuja na Mheshimiwa Kuria. Nitakuja na Mheshimiwa Kuria na city manager tuone mtasaidika vipi.
Thank you, Mwesh.
Kama ni upande yao nitasaidia kupiga piga wasaidie. Kama si upande yao, kama itakuwa upande yao tuone vitasaidia. Si sawa hiyo? Yes. Mko kama wangapi?
Kwa kadhaa sisi wametutuma.
Ni kama wangapi?
Kwa kama 20.
Kama 20 eh? Sawa basi. Tutaona vipi?
So it's hiyo issue ya Flamingo kuna hiyo nimekueleza tu, ingawa ni nyumba hazina electricity na zingine hazina maji. Not the bill but maji kwa nyumba. They are not many. It's around 20 houses. Yeah.
Ni kama pesa ngapi moja? Uko kwa maji.
Wanawasco unajua kuna ile amount utalipa kuwekea kulipia ndio mtu akuwe na account.
Ni kama pesa ngapi?
Sasa hizi waliweka ni 5000. Then sasa kuna fundi ndio na materials zinunuliwa kwa ground.
Kwanza tusiahidi, lakini tutaangalia kwanza moja pesa ngapi, tuone kama tutasaidia, si ndio? Haya.
What about token? Wengine hawako walipitwa.
Token free. Mambo ya token tutaangalia vipi? Sitaki kujicommit sababu sijui ni pesa ngapi. Si ni sawa mama?
Tutafanya.
Haya, na kuna ingine ni issue nilikuwa nataka kusema. Kuna watu wako lakini wanataka kubadilisha kura.
Yes.
Na kuna wengine wagonjwa wako kwa nyumba na wanataka kubadilisha kura lakini hawezi kufika huko.
So hiyo tutafanya once nimetembea kwa ward zote tano, tutaweza kupangana na nitakuja kwenyu munieleze hizo kesi zote. Na nyinyi kama wazazi wangu, nyinyi kama viongozi ndio mtaweza mnajua ni wapi pa kuguza.
Kwanza nikukosoe kidogo.
Ndio.
Usirudi kusema kama na nyinyi mkiwa wazazi wangu. Kiswahili kingumu.
Sawa. Swahili ya mtaa.
Jambo moja tu.
Ehe.
Sasa Mau,
Poa sana. Kabisa.
problem moja tu ningetaka utusaidie kwa Nawasco.
Yes. Yes.
Problem moja tu kwa Nawasco.
Yes.
Kama sasa kwetu tuliamka asubuhi tukakuta mita 4 za maji zimeibiwa, na tukiuliza tunaambiwa kenye kinafanya ziibiwe ni gate valve tu hii ya kachuma, na kurudishiwa mita ni 5000 mita moja. So kama unaweza kuambia Nawasco wakuje tu wafanye rollout ya hizo gate valve, juu walituletea sasa mita zingine na gate valve za plastic zenye hazitatolewa, si watoe tu hizo gate valve za nini za chuma zote mara moja.
Sawa, hiyo itafanya hiyo. Sawa. Msikia Fadhili? Mwisho tumeenda kwa Nawasco. Aha. Haya. Mimi sitaki kujua ni nani. Si ndio? Lakini to make sure tumetoa mtu mwenye anastahili na mwenye anastahili kupata hiyo kazi. Si ndio? Kuna kazi zinakuja na labda hazitakuwa ward ya Flamingo, zitakuwa ward nyingine. Lakini ta make sure hata nyinyi mjasauri, hata watu wa Freehold wanasema wamesaurika siku zote, hawatasaurika. Tukisema ni one per every estate, itakuwa ni mtu mmoja kwa kila, si ndio? Hata hii leo inakuja, ikifika Nakuru, ta make sure watu wa Nakuru ndio iko wapi, si ndio? Asanteni.